Akifungua mkutano wa siku moja wa kutathmini utekelezaji wa mpango wa huduma za fedha vijijini MIVARF kwa wadau mbalimbali wakiwemo makatibu tawala kwenye ukumbi wa kitengo cha kupambana na malaria Mwanakwerekwe, amesisitiza kuwepo ufuatiliaji wa huduma za wananchi vijijini ili kupata takwimu sahihi na jinsi wanavyonufaika na shughuli wanazoziendesha zikiwemo za SACCOS.
Tutaweza kutoa ushauri juu ya maeneo ambayo yanahitaji kupewa juhudi za zaidi na msukumo wa pamoja. Vile vile tutakuwa na mikakati inayohitajika kuimarisha zaidi ili kuhakikisha kuwa malengo ya programu yanafikiwa kwa ufanisi mkubwa ndani ya muda uliopangwa.
Nao mashuhuda ya SACCOS zilizofanikiwa wamezishauri SACCOS zilizochanga kutokata tamaa na badala yake watumie elimu wanayopewa na kuwa tayari kujifunza katika SACCOS zilizofanikiwa.
Kuwa na mtaji wa kutosha unaweza kukidhi haja ya wanachama wake bila ya kutegemea taasisi nyingine za nje.
Wote wa idara ya uwezeshaji na maendeleo kwa mashirikiano yao pamoja, kila mara wanashirikiana na sisi kuja kwetu kutupa elimu kubwa na ndogo.
Mkutano huo pia ulipokea ripoti ya utekelezaji wa idara ya maendeleo ya ushirika na mpango kazi wa mwaka 2016-2017 iliyowasilishwa na mkurugenzi wa idara hiyo Hamisi Daudi Simba, pamoja na ripoti ya ZASCU iliyowasilishwa na mwenyekiti wake taifa ndugu Rajab Haji Dawa.
Kabla ya utendaji huwa tunakutana, tunazungumza, tunapashana, tunaoneshana plani ambayo itatekelezwa kwa mwaka, na baada ya kumaliza utekelezaji huwa tunaitana tena kutathmini.
Changamoto ya baadhi ya viongozi wa SACCOS kutokuitikia wito wa mafunzo.
Nikiripoti kutoka Kwerekwe, Sharifa Maulid.